Nimeona hiyo video yenye wanaonyesha eti kuna shimo kubwa mtu anamulikwa hadi kwa esophagus huko ndani. Sasa wao wanaamini, unaona venye walionyesha hizo video zako zingine mbili ukidinyana na huyo boy mwenye ulikuwa naye nini, huyo ni nani huyo Mumeru huyo mwenye mlikuwa unadinyana naye. Sasa hizo video zenye wameonyesha zingine zenye wamewekea huko, wao they believe they
Zingine mpaka niko na tattoo.
hata zingine uko na tattoo kwa mgongo. They believe wao kwa akili zao ndogo because they don't investigate anything, hawataki kujua ukweli. They wana believe bado ni wewe, ndio wanakuja kuniandikia hapa eti kuna shimo kubwa hadi sijui. Ni sawa kama ako na kubwa inauma nini sasa? Si ni yangu basi, hiyo shimo kubwa ni yangu, ni ya bibi yangu.
Na wewe ndio unanijua.
Ni yangu. Kama ako na shimo kubwa sasa inawaumia nini? Si sister yako, si bibi yako, inakuumia nini? Hiyo shimo kubwa ni yangu. Have you heard me complain about it? Eh? Nyinyi kama hamna akili, mliachia sijui class 2 ama mwezi fikiria, you can't, unafikiria negativity. You think mimi mtakuja kunipea na negativity? Eh? Eh? If kama uko na akili you can go investigate, uangalie vizuri. Huyo mtu mwenye amerekodiwa hizo video zenye zimetoka za Giro akirekodiwa, she was not even, hata hakuwa amefika hata 18 years. Hata hakuwa amefika 18 years. Unaweza ona ni mtoto mdogo, hata nywele yake iko imemea, anaweza hata funga hivi na Prada. Hata uangalie hizo videos, hata nywele yake hata iko imemea, anaweza funga hata na Prada. Na huyo mtu mwingine mwenye mnaonyesha wa pili mwenye sijui shimo inaenda huko, ako na nywele kubwa, sijui ameweka hata wig. Ameweka hata wig. Mwingine amechorwa tattoo kwa mgongo. Baby wangu hata ako na videos zenye amerekodi kila mahali, you can go check for yourself. Hana tattoo. I'm not here to defend ourselves. Na kama mnasema ni yeye, basi ni yeye. Hiyo shimo kubwa ni yake. Basi ni yangu. Inawahusu nini sasa mnakasirika ni juu ya nini? Okay, mnakasirika nini sasa? Yeye ndiye ako na shimo kubwa, yeye ndiye amerekodiwa huko, inawahusu nini? Why you mad? Si shimo yenu. Si shimo yenu, wewe uende kumdinya, inakukasirisha nini? Sasa unakuja hapo unaongea mambo mingi, you are talking nonsense. Na kitu yenye inawauma inawaumia nini? Si ni sawa, ni shimo kubwa basi. Sawa, hizo video zote ni zake. Ni zake. Ni zake. So aibu ni kwako. Aibu ni kwa nani sasa? Ni kwako, si wenu, hautaimuona, si wa kwenu. Hata uandika aibu useme nini? Si wa kwenu na si wako, si demu wako. Si wewe sasa ukae na yako tight. Wewe kaa na yako tight, alafu tuone inaenda wapi. Eh? Eh? Surely. Hamna hata akili nyinyi. Kupishana na watu kama nyinyi itakuwa ni shida sana. Hii itakuwa ni shida sana. Cheers guys. Walevi, walevi tukunywe pombe. It's better off, we are better off drink. Baby, nilinyolewa nywele mapua ikakuwa kubwa ama. Na wewe imejaa kwa screen.
Aje bebe wewe.
Naona mapua imejaa kwa screen na naangalia hivi nachiogopa we. Guys, I can tell you this for a fact. Kama wewe uko na akili na uko na akili mzuri, sikatai hizo video zenye mmeonyeshwa, hizo zenye huyo jamaa alikuwa na mdinye huyo mwenye sijui alikuwa na mdinye huyo Mmeru, sijui akisema auchi auchi huko, na hiyo yenye sijui imerekodiwa kwa simu, hizo ni zake, ni ukweli, tunamuona na sura yake, ni yeye, is my wife. Okay, move on from that. Lakini hizi zingine zenye mnaweza kuletewa, sijui demu anadinywa ako na tattoo kwa mgongo. My wife has no tattoo kwa mgongo. Hizo zingine sijui mnaanza kumulikiwa hadi kwa esophagus. My wife does, she was barely, hata hakuwa she was underage.
Hata niko na bado kwa matako.
Babe. Ah, si mimi ndio nimekurekodi, mimi hata nimekurekodi hadi kwa makwapa. See, I know I can map you. I know you very well. Sasa hizi matakataka na akili zao, mimi I know you. Mimi kama kuna mtu anakujua every inch of your body is me. I don't have to be shown twice kusema huyu ni bibi yangu na huyu si bibi yangu. Sasa nyinyi surely hiyo hata hizo video za kurekodiwa hata amefika hata 18 years, mnafaa kwanza kufungwa nyinyi wote wenye mmewatch because you are watching under age content. Mnafaa niwaweke ndani nyinyi wote, ni matako za umbwa. But mimi wacha nikwambie guys, if you thought that that was going to make me sijui nisikie vibaya ama nini, In fact, mimi napenda bibi yangu vizuri sana kwa sababu mimi namjua. Wewe unaweza sema yeye ni mtaro sijui nini nini nini. Ah, I know my wife. My wife si mtaro. Eh? Me I know. Kama ni mtaro wewe uko na diki ndogo, ni shauri yako. Kama uko na dingi ndogo ama bwana wako ana dingi ndogo ni shauri yako. Me, my wife, she's the most beautiful human being I've ever dated. Na nampenda kuliko venye nilikuwa nampenda jana. She's my wife. Sasa wewe sikupe stress baby girl ama baby boy. Si wewe uko na bwanako. Endelea kusumbuana na bwanako na hiyo tight pussy yako. Mukae na yeye vizuri. Tunawaambia mazuri. Shimo wachia ni yangu. Mnasema kama kuna shimo kubwa ni yangu. Inawahusu nini sasa? Mbona mnakasirika? Inawaumia nini sasa mnaandika hiyo yote juu ya nini? I love it. Andika borehole, andika borehole, hata mwandike mtungi. I love it. She's my baby girl. Wacha nikwambie next week hivi saa kama sasa baby nitakuwa na muramba kuma hivi na hii ulimi. Nitakuwa na mnye kuma vibaya sana. Now there is nothing you guys can do about it. That's the good part. There is nothing you guys can do about it. She's my wife now. She belongs to me. Tuone sasa mtafanya nini? Mtaachiwa. Mtaachiwa na stress mimi. Ay, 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 ay. Huyu ni wangu. Na hamtampea stress nikiwa. Muniue kwanza ndio mpe stress. Until then nyinyi mnajisaulisha. She's mine, mtaona next week nitakuwa na yeye. Si niliwaambia tarehe 8. Tarehe 8 is less than 7 days from now. 6 days hata. Ai, eti mimi sasa mkuje kunipea pressure. You guys believe whatever you want to believe. But kama uko na akili, end uangalie hizo video zingine sijui mbili zenye wameweka sijui saa 3 tu. Kuna zimesikia zingine sijui wanasema sijui threesome, sijui nini. Enda muangalie vizuri. Mimi siwezi kataa. Hizo zingine mbili ni they belong to my wife. And she was young. Na mnaweza ona she was just a baby. Alikuwa amenona ile ya utoto. Ile katoto kamenona she was underage. Alikuwa underage hiyo time. Hata wenye wamerekodi hiyo video, hiyo Kiki anafaa ashikwe. Huyo sister yake anafaa ashikwe kwa kutoa pictures za underage. But nitadili na yeye msichari. Kiki, I will come for you, baby girl. It may take me 1 year, 6 months, but I will deal with you the best way I know. Just wait. Wacha sasa nikunywe pombe. Na kama ulikuwa unafikiria mimi utaweza kuja hapo uanze kuonyeshana hizo nini eti nikosana na bibi yangu, that you are very wrong. I love my wife so much and I know who she is. Mimi ndio nimemdinya. Mimi ndio naekanga diki kwake, najua kama ni tight kama si tight. Mimi kama diki yangu ikiingia kwake najua iko tight and she's very cute and she's mine. Sasa nyinyi mimi hata kuna maybe ama tuanze kufanya hii tuwalilizie moja.
Tawaachia moja kwa sababu
Tutawalilizia moja muone sasa what it means to have sex, my friend, na kudinyana. Tutawapea moja mwecheche. Tutawalilizia moja this month. Tuwape sasa ndio mnyonge vizuri. Sisi. Ni wapanulie sasa muone kama itapanuka kama hivyo. Live live. Tuone sasa tu test. Tutatest live live tuone. Hai mimi bana, sisi hamtuwezi tu ya stress. Sisi we are past that. Yeah. Tuligongewa. Mimi wacha nikwambie, pengine unigongee mrango, lakini mimi siwezi gongewa, sijaigongewa na sitaigongewa. Na kama wewe umeiyo nigongea ukuje uniambie tuone. Nitawapea. See, I'm coming next week. Mtakuja niwaonyeshe ndio muone. You compare it.
watu wanasema wapo mali safi.
Malisafi yako hapa, that's my lawyer, number one lawyer. Hata sijamlipa this month. Malisafi hata sijamlipa this month, nitamlipa tu. Ananielewa, lawyer yangu anajua lazima nitalipa. That's my number one lawyer.
Nilijua tu mtaongea leo. Nilisema mtaongea leo.
Uko wapi? Uko kwa giza sikuoni.
Niko yani nifungue kamera.
Hey, my lawyer. How have you been?
Kwa aje huko?
Nimekuletea vita hapo, unapigana vita 24/7 upumui.
Si niliwaambia wewe nyamazeni, mimi hakuna mtu atawabuli hapa. Hmm?
Ai. Ni kubaya, ni kubaya.
Eh?
Sasa wanakuja kuniambia hapa, Lawyer, mambo ni magumu hapa.
Eh? Eh.
Wananiambia eti bibi yangu ako na borehole. Sijui nafaa kwenda kuteka maji huko.
Ai.
Wacha nikwambie hivi. Mimi nimewaambia vizuri kama client wako, hata kama sikuwa na roho ya hiyo time. Nimewaambia ukweli, hizo video zingine hizo za pili hizo zenye amerekodi na huyo Mumeru, hizo mbili ni zake.
Ah.
Na hata ukimwangalia kwa nywele hivi unaona tu ni nywele ya mtoto, hata ichakuwa si wewe uko na salon. Nywele hata ichakuwa hivi, hata unaweza shika na brada huko juu.
Yeah. Okay, sio video ya saa hii, hizo video.
It is a video that was recorded in 2024, and in 2024 my wife was 17 years. So it's even an underage video.
So hizo video ilirekodiwa in Meru.
Rekodiwa ni Meru, si unaona hata kwa nyumba, si unaona ni nyumba tu ile utoto ya kudinyana kwa.
So hebu nikuulize, who is releasing this video? What for?
Wacha nikwambie venye hivi roya sasa nikwambie hii mambo uelewi. Sasa hiyo video ilikuwa imerekodiwa na hao walikuwa wamejirekodi wao wawili.
Ah.
Ile mambo yenye kila mtu anaweza jirekodi. Unajua hizi walikuwa hao ni watoto wadogo tu.
Wakikulana.
So wakikulana wakikulana.
Na kila mtu pia kuna past yake. Let us not judge.
So wamejirekodi. So penye wamerekodi akakuja akakuwa na simu mbili. Bebi wangu akakuja akakuwa na simu mbili.
Really?
Alikuwa na rafiki yake best friend Mumeru Dem. Akamwambia Giro, venye waki wewe umeenda Nairobi, sister yako amekusaidia umeenda Nairobi, si unisaidie na simu moja.
Moja. Aha.
Akampea simu. Venye amempea simu, yeye hakuwa anajua eti unajua una delete videos kwa gallery, lakini kama hujatoa Google email yako,
Unatoa, unafanya smart, una nini simu mpaka kwa email.
video zako zinaendanga zina load kwa photos. Unaona? Kwa photos.
Ah.
Sasa yeye hakuwa anajua eti oh, videos zinatokanga kwa gallery zinaendanga kwa photos. Unaona? Amempea simu, ajui kuwa ukipea mtu simu unafaa uifanye factory reset. Unaona?
Ah.
So venye alimpea simu, huyo demu akaenda, alikuwa na chari Mumeru. Venye alienda akampea simu, akamwambia nilipewa simu na Giro rafiki yangu.
Ah.
Huyo chari akaenda akaingia huko, ni mchari mkubwa, ni jamaa mkubwa. Akapatana na hizo videos.
Mm. Video.
Venye alipatana na hizo videos, hiyo ilikuwa ni 2024, amepatana nazo hizo videos zilikuwa huko.
Ah.
So yeye akaanza kutishia Giro akimwambia, oh, niko na video zako hapa, ukikulana ita unikuje nikudinye nizitoe ama nifanye nini ama nitakuwa
Oh, alikuwa anataka kudinya Ngilo.
ama nikuanike. Gilo akafanya nini? Akapigia sister yake huyo Kiki na akapigia mwingine anaitwa Firo na Keti, akawaambia kuna jamaa amepata video zangu zenye tulikuwa tunadinyana na jamaa mwingine kitambo, sasa ananitishia, anataka kufanya nini?
Ah.
Anataka kunianika. Unaona? Kiki akamwambia hawezi fanya kitu kama hiyo, leave that to me, I will take care of it. Of course Kiki ako na connection, so akatishia huyo jamaa, huyo jamaa kufanya nini?
You take care of it, yeah.
Hakuwahi release hizo videos. So venye mambo imefika sasa hii tumegeukiana, Kiki amekuwa our number one enemy.
Ah. Oh, eh.
Sasa akakumbuka, unakumbuka hiyo siku yenye Chinedu alikuwa amepandisha watu wa Meru wakisema wao ni sister yake, sijui ni yeye ni rafiki ya Giro.
Eh.
Dem mwenye alikuja hapa akasema yeye ni rafiki ya Giro, is the best friend to Giro.
Eh.
Ni hiyo dem sasa.
Mm.
Sasa Kiki alienda akachukua hao madem, akaambia hiyo dem, akaambia huyo jamaa, si huyo jamaa bado ako na hizo video za Giro zenye alikuwa anataka kumwanikanga nazo, nitumie.
Ah. Mm.
So akatumia Kiki, akatumia hiyo dem, hiyo dem akatumia Kiki, alafu sasa Kiki ndiye akakuja kusianika just to get.
But nini, but those are the past. Why do hizo ni past. Umeja kila mtu safanya vitu hizo.
Najua sasa Kiki, unajua Kiki behaves like a 2 year old.
Eh?
Kiki ana behave kama a 2 year old.
Hizo ni past za watu. So why I think
Badala apigane na mimi ndio mimi, badala apigane na mimi anapigana na mtoto mdogo sister.
she's fair, I think what she's doing, she's fighting you uone vile utaacha Ngilo. That's what she's trying to do.
Unajua alikuwa na expect akiweka hizo videos tuachane na Giro, alafu Giro sasa akuwe hana mtu, unaona, akuwe desperate ndiye arudi huko ndiye aanze kusema, "Oh, I told you I will humble Samir, angalia sasa."
Ambembeleze.
Yeah, unajua hiyo ndio alikuwa anaongojea, hiyo ikashindikana. Hata ukisikia video zenye wanaongea, najua Diana Ross is your friend, but hata ukisikia video zenye wanaongea huko, hiyo imeshindikana.
Ah.
Sasa walikuwa wamepanga tena njama ingine tu wakuje waseme,
Ah, umejua, wacha nikwambie, ndio maana siku hizi siongea na Diana Ross.
wacha nikwambie, walikuwa wamepanga mambo mingi, si hiyo peke yake.
Ni nini kita?
Unaona venye imepako, walikuwa wamepanga. Unajua before nitoe bibi yangu huko Mombasa, walikuwa wamepanga wamdunge shindano, waseme yeye amekuwa mwenda wazimu, wamchukue wamweke kwa room mahali siwezi mpata.
Ah.
Unaona, eti anataka kuchiwa.
Hey.
So this time round pia walikuwa wamepanga hivyo. Ni venye mimi am always ahead of them, so they cannot get to me. So sasa hii unasikia Diana Ross anasema eti, oh, mimi niko hapa I'm brainwashing Giro eti na mbrainwash sijui nini. Sasa na mbrainwash kwa kumpenda na kumtetea ama na mbrainwash kwa nini?
But Ngilo sahi is a grown up person. Hata saa hii hakuna huwezi brainwash.
Ya ako hapa ndio huyo hapa, msikize baby. Ako hapa, ako hapa. My love. Ako wapi?
Eh?
Hebu
Eh?
umebrainwashiwa wewe ama tunamuuliza aje? Tunafaa kumuulizia aje? Ume
Ah ah, nini? I think nani Ngilo. See, I think where you are not a kid sahi, you know what you are doing.
No?
Mbona mtu anasema you are brainwashed?
Ah, wa sijui hata.
Eh? Alafu
Yaani anataka kupanga watu vile anataka. Najua.
Ngilo, wacha nikwambie. Next time kitu kama hiyo ikifanyika, fungua live, kuja na kiburi. Kuja na kiburi, hiyo kitu inaisha haraka sana.
Mimi hata nilikuwa ni venye TikTok iruhusu. Mimi hata nilikuwa namwambia hata afungue hata live awaonyeshe kuma waone tuone kama hiyo kuma itafunuka venye hiyo kuma ya huyo mwanamke ilikuwa inafunuka.
Ya kuja na kiburi. Ya ndio lakini kitu kama hiyo kuja na kiburi.
Eh?
Hii vitu kama hizo we don't care.
Mimi kwanza wacha nikwambie, mimi nilikuwa nataka hata afunue hata awaku, kwa sababu wacha nikwambie hakuna kitu, wacha nikwambie hakuna kitu yenye inaumiza. Naona kama hivi kitu kama kuna kitu yenye iliniuma ni venye walikuja wakaweka hiyo mboro yenye ilikuwa na ondoyo. Wakasema eti hiyo ndio mboro yangu. Nilisikia hata nitoe mboro yangu niwaonyeshe kwa sababu I'm like, kama unataka kunianika nianike na mboro yangu. Mimi I can stand with my dick.
Achana na wao.
Eh? Sasa huyu wanakuja hapa wanaweka vitu zingine. Bebi wangu hana tattoo, hajai kuwa na tattoo. Na hata wewe naweza kutumia kama lawyer, unaweza ona hiyo ni private.
Ah. But mi niliambia watu that hiyo video most of them, kuna ingine ukiona unaona tu this kitu imekuwa imeshikana.
My baby hajai kuwa na tattoo. Ni sawa, unaona hizo zingine mbili hizo nazo ni ukweli, ni yeye alikuwa na dinyo. Na hata wewe ukiangalia vizuri Marisavi unajua unacheka kwa sababu.
Yeah. Hakika tena.